Kegasta Yesu.
Igaste mising.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Leo asubuhi ya leo nataka tuangalie maneno yaliyo katika Zaburi ya 126. Je, mwaka huu wa 2025 unatarajia nini na kutoka kwa nani? Watu wengi wanatarajia mwaka huu kutoka kwa mwanasiasa, wengine wanatarajia kutoka kwa ukoo, hata wengine wanatarajia kutoka kwa marafiki, wengine wanatarajia kutoka kwa SportPesa au betting. Lakini nataka kusema tutabarikiwa ikiwa tutatarajia mabadiliko kutoka kwa Bwana. Jambo la kwanza nataka kusema, mabadiliko bora ambaye tunatarajia ni yale ambayo yanatoka kwa Bwana. Jambo la kwanza, mabadiliko ambayo yanatoka kwa Mungu, kitu cha kwanza ni kama ndoto. Inakuja kwa wakati wa Bwana. Hao mateka, Zaburi ya 126 iliandikwa na wana wa Israeli walipotoka mateka na utumwani Babeli. Walikuwa wameteseka miaka mingi, lakini walitarajia kutoka kwa Bwana. Walitarajia mabadiliko kutoka kwa Bwana. Haijalishi hali ambayo unapitia, ni vizuri utarajie kutoka kwa Bwana. Jambo la kwanza, mabadiliko kutoka kwa Bwana ambayo tunatarajia ni kama ndoto. Inakuja kwa wakati wa Bwana. Kila wakati tungojee. Hatujui siku wala saa, lakini ukingojea mabadiliko kutoka kwa Bwana, inakuja kwa wakati wa Bwana. Kwa wakati wa Bwana mwaka huu wa 2025 atatubariki, atatuinua, atakutana na mahitaji yetu, atatusaidia na atatuongoza. Kitu cha pili, 2025, mabadiliko ambayo yanatoka kwa Bwana yanakuja na ahadi, yanalete furaha na kicheko, kama vile Zaburi inasema, wakati Bwana anapokuja tutapata furaha, kicheko, tutapata kutosheka. Tutarajie kutoka kwa Bwana. Kitu kingine, mabadiliko haya yanaletwe na Mungu mwenyewe. Jambo la mwisho nataka kusema, matarajio ya mabadiliko, Mungu ako na sehemu yetu yake, hata sisi tuna sehemu yetu. Jambo la kwanza, tukitarajia mabadiliko kutoka kwa Bwana, jambo la kwanza tunapanda mbegu asubuhi kwa machozi. Ni lazima tutapanda, ni lazima tutavumilia, ni lazima tutapitia changamoto, lakini tutavuna kwa furaha. Nataka niwaambie, hakuna baraka bila kupanda, bila kuvumilia, na hata pia kupitia changamoto. Hata leo tunaenda kupanda mbegu ya Injili, na wakati tunapopanda mbegu ya Injili, kutembea saa zingine ni kwa machozi, lakini tutavuna kwa furaha. Hata wakati watoto tunawapeleka shule, tunapanda kwa machozi, kwa kujitolea, lakini mwaka huu najua tutavuna kwa furaha. Mungu atakutana na mahitaji yetu, Mungu atapanua mipaka yetu, Mungu atatusaidia na Mungu atatuongoza. Mungu atatutendea, na Mungu ni mwema, na Mungu wa amani awabariki.
Amen.